Ni aje, mambo vipi, unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Sauli Magawa, natokea Morogoro mjini hapa Mafiga.
Wewe ni mkazi wa hapa hapa Morogoro.
Kazi wa hapa.
Unazungumziaje klabu ya Simba kuamua kuchagua uwanja wa Jamhuri Morogoro kama uwanja wao wa mechi za nyumbani?
Mimi nawapa pongezi kutokana na mazingira na sio mmoja kutuhamasisha kama hivi. Tunajisikia furaha vile vile, tunaunga mkono kama hivi tunakuja. Naona fresh.
Kitu gani kimekusukuma leo uje mapema kabisa?
Leo kuja kumuona mnyama tu. Timu yangu.
Una imani na chama lako unaweza kuibuka na ushindi mbele ya Prison?
Sana sana, nina imani sana.
Prison ni timu ngumu, lakini kwenye moja ya timu ngumu za ligi.
Hata kama ikiwa ngumu, kama hakuna mkate mgumu mbele ya chai boss. Lazima tuwakalishe leo.
Unadhani wapi mtapitia wana Simba kuweza kuifunga Prison?
Tutapitia nadhani kwa forward zetu hapo vizuri. Napitia hata kwa Chama fresh tu kote kote naona safi.
Lakini tumeongea baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Fred Koblane bado sana pale Simba.
Fred Koblani hata mimi mwenyewe naona bado sana. Yaani mtu tuachane na ushabiki huo ndio ukweli huo. Ukweli unabaki kuwa pale pale kwamba Fred tumepigwa. Tena na kitu kizito, sio kidogo, na kitu kizito tumepigwa na Fred.
Yule mwingine Pao Malijo.
Kidogo yule hatari, mimi kidogo naona
Yule hatari.
Yule hatari sana yule.
Uhatari wake ni nini?
Kwanza ni mimi naweza nikamwita kama nani goligeta yani mama yake. Nafasi moja tu waya mwana.
Tofauti na yule Fred.
Tofauti na huyu Fred, huyu tumepigwa. Yaani ukweli unabaki huko huko, tumepigwa. Hatuna bahati.
Kwa msimu ujao Simba itafute mastriker wengine au watu wanatosha.
Hapana, yaani kwa kuongeza nguvu pale nahisi Fred nahisi tuachane naye. Tutafute mwingine mbadala wa huyu.
Ukiamua uchague kati ya Dube au Mayele unachagua nani?
Kati ya Dube au Mayele, namchagua Mayele. Mimi Msimbazi lakini naongea ukweli, namchagua Mayele.
Kwa nini sio Dube?
Hapana. Yaani naangalia hata nani physical yake, yani kutokana na yani uhalisia wa uchezaji wa Mayele na Dube.
Physical akiwalisi yao tu yani. Mayele mpambanaji.
Mayele yuko vizuri kuliko Dube.
Hadi wewe pia utachagua Mayele.
Mayele mimi.
Kwa nini? Tupe sababu.
Mpambanaji sana mshikaji yule.
Dube sio mpambanaji.
Hapana, yule ni kama nani moshi wa vifuu tu yani. Unawaka na kuzima yule.
Au kwa sababu Dube anawafunga sana.
Amna, sio hivyo.
Dube kila kutana na Simba lazima aweke.
Ni kweli inawezekana anaweza akafanya na mazoezi kwa ajili ya Simba tu, hapo hizi timu zingine unakuta anafichwa tu yani. Kwa hiyo ni mchezaji wa kawaida sana Dube.
Bwana, leo mnyama anaingia kwenye ligi kuu akitoka kushinda ushindi wa goli 6. Unategemea performance kama ile unaweza kuiona leo?
Kwamba leo washinde goli 6? Hapana. Tuombe Mungu, lakini nao tunaocheza nao ni watu kama sisi. Ukisema matokeo moja kwa moja kwamba wanashinda goli 6 ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Cha msingi tu ni kumuomba Mungu na tuwaombee wachezaji wetu wacheze, wa perform vizuri, mechi iendelee basi. Ushindi sisi muhimu kwetu ni pointi 3 tu.
Pointi 3, lakini mwenzenu yuko pale juu amekaa ameshikilia, kushuka amegoma Yanga Africa. Unaona Simba kwanza kumshusha Yanga msimu huu?
Uwezekano huo upo. Uwezekano na nani wa kumshusha upo. Yatu sema nani kikubwa wana Simba tupambane tu yani ili tuweze kwa nini kumshusha yule. Wa kawaida sana yule. Yanga wa kawaida sana.
Bwana Pacome kawaka.
Kiukweli kawaka, lakini usimfananishe Pacome na Chama, ni kitu tofauti. Sababu Pacome ukiangalia ana robo finali moja AFCON. Sisi huku tuna robo finali moja ligi ya mabingwa. Sisi tuna robo finali ngapi? Au huyo Chama ana robo finali ngapi pale? 5. Sasa unafananisha, usifananishe mahindi na mabinsi alisha kangu, vitu vili tofauti yani.
Kwa hiyo Chama tuzifanisha na Pacome.
Sana sana. Bila upinzani, bila wala bila ushabiki. Chama huwezi kumfananisha na Pacome. Yaani ukisema hivyo na maana wewe ni ushabiki, tunaitaga ushabiki maandazi huo, kwamba Chama na Pacome mfananishe.
Na yatakatakani
Kiuwezo je, uwezo basi tuachie mbali na marobo finali. Uwezo wa uwanjani.
Kiuwezo uwanjani kila mtu ana tofauti zake na kila mtu kuna vitu alivyomzidi mwenzake. Chama kuna vitu kamzidi mwenzake Pacome, na Pacome kuna vitu kamzidi Chama. Kwa mfano, Chama yani hana spidi, lakini Pacome ana spidi. Unaona? Huo ndio ukweli.
Kitu gani Chama kamzidi Pacome?
Walisema
Maana hapo umesema Pacome kamzidi Chama spidi. Je, Chama kitu gani kamzidi Pacome ambacho Pacome hana?
mbunifu Chama.
Chama mbunifu. Wewe mwenyewe nadhani Pacome sio mbunifu sana.
Pacome sio mbunifu.
Pacome alichomzidi Chama mimi naona tu spidi ya mpira tu, spidi, kasi tu, ule mwendo.
Ni ile kasi tu.
Basi.
Aya, sawa. Tuache unazi. Kuna Chama na Pacome, wewe ungesajili nani kwenye timu yako?
Chama.
Namchukua Chama.
Ni Chama.
Ushabiki huo.
So ushabiki ndio uko namchukua Chama mimi.
Hamna. Uhalisia tu. Ni uhalisia kwamba Chama ni
Walisema baki unamchukua Chama.
Mshasema Chama kakazidiwa spidi na Pacome.
Sawa, lakini mimi namchukua Chama kutoka unaangalia zile, unaangalia rekodi zile zinasemaje?
yupi ambaye mwenye uwezo wa kuibeba nani?
Timu yake
Pacome haibebi timu yake.
Hamna yule.
kaibeba sikaonekana hapa hapa tu ana nani huu tu, si huu msimu huu tu ndo
Juzi tu hapa hii. Na Waarabu wale juzi tu.
Pacome unajua kama ni mchezaji bora wa makundi.
nalijua hilo. Lakini
Na kwa nini mnasema juzi wakati mechi zote za makundi kauwashi?
sawa, lakini mimi siongee ushabiki, naongea tu ule uhalisia. Mimi siwezi nikamchukua Pacome nimwache Chama. Huo utakuwa ushabiki maandazi tunaita.
Ah, bwana shukrani.
Haina noma.